Kuelekea mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewaomba wafanyabiashara kuwa waaminifu na kutopandisha bei ya vyakula.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Unguja wakati akitoa salamu za Ramadhani. Taarifa zaidi na Saumu Mavura.
Ni saa kadhaa zimebaki kabla ya Waislamu duniani kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Waislamu katika mwezi huu hujizuia kula kuanzia asubuhi hadi majira ya kuzama kwa jua, pia kuachana na yale yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa imani yao. Visiwani Zanzibar, baadhi ya waumini wametoa wito kwa wafanyabiashara kutopandisha bei ya vyakula.
Tunaomba wauza maduka, wafanyabiashara watupunguzie bei hospitali, na vile vile kuhusu nguo za watoto, vile vile tunawaomba wafanyabiashara watupunguzie.
Tunachokiomba kikubwa ndani ya Ramadhani hii, Mungu ajalie vitu virudi chini ili tupate kuifunga Ramadhani yetu iwe ya kheri bila kulalamika, yani kutia. Maanake unapolalamika inakuwa kile unachokifanya ni sawa na sifuri.
Waislamu wanaamini kuwa kila kinachofanyika katika mwezi huu ni ibada, ila kuna baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili.
Kina mama vizazi vyao wabadilike sana, wanatuharibia Ramadhani zetu sana kina mama, kwa hiyo kidogo mbadilike.
Katibu wa Mufti wa Zanzibar Fadhili Suleiman Soraga anafafanua zaidi kuhusu mfungo huu.
Fungeni ili mpate afya, na afya inapatikana kwa namna nyingi. Kule kwamba ile system ya kusaga chakula kuipa muda maalum wa kufuturu pale peke yake ni afya, kwamba mwili unauzoesha katika kipindi hiki cha mwezi mmoja, basi unajua kwamba jua likizama tu mwili unajirekebisha automatic, sasa kuanza kupokea chakula.
Suala la ulinzi na usalama katika mwezi wa Ramadhani ni jambo la muhimu. Nini kauli ya jeshi la polisi Zanzibar?
Vijana wetu watakuwa mitaani kufanya doria pamoja na taratibu za ulinzi wa kawaida siku zote, lakini tutakuwa tumeongeza doria za miguu mitaani, hasa sehemu hizo za biashara, kwenye maduka.
Akitoa salamu za Ramadhani, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewasihi wafanyabiashara kutopandisha bei za bidhaa kwa kuuza kwa bei.